Baada ya naibu wa rais Daktari William Ruto kutawazwa kama mwaniaji urais kupitia tiketi ya chama cha UDA, sasa wameendeleza siasa zao kaunti ya Nairobi. Ruto amewasuta Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa madai ya njama za kuteka idara tofauti za serikali ili kuziongoza, mfano idara ya mahakama. Hapa akiwashauri Wakenya kuwachagua viongozi ambao walio na ajenda ya kuwafaa Wakenya.
Wale wangwana wa handshake ambao sasa wameenda Azimio, hawa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa hawajawahi kupiga lami kutafuta kazi hata siku moja. Hawajui bei ya mkate, hawajui bei ya maziwa, hawajui bei ya kiberiti. Ndio mimi ninawaambia hawa watu, badala ya sisi tunaosema tupange uchumi ili tupate ajira kwa vijana, wanasema tubadilishe uchumi ati wapate vyeo ya kugawana ya wadosi.
Mimi nataka niwaambie hiyo ni porojo, kwa sababu bei na maisha ya kila kitu ilikuwa tayari imepanda kabla ya hiyo vita. Wasitudanganye ati bei ya petroli imeenda juu kwa sababu ya Ukraine na Russia. Walikuwa tayari wameweka ushuru ambao unafinya mwananchi.
Kwingineko, naibu wa rais amerejelea kisa cha wanabodaboda na kusema serikali inaendelea kuwahangaisha wafanyabiashara wadogo wadogo. Ruto akiahidi kujenga soko eneo la Ngara kando na mipango iliyokuwekwa awali ya kuwapeleka wanaotengeneza magari eneo la Ruaraka.
Capture. Hii nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Wachache wameteka nyara nchi yetu na wako katika sekta zote za kiuchumi. Tunataka tuondoe hiyo, ndio kila mtu wa Kenya apate nafasi ya kufanya biashara.
Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe kwa makosa ya watu wahalifu, na wahalifu wote wakabiliane na sheria vile tunakabiliana na wahalifu hapa Forest Road. Hata wale waliiba pesa ya KEMSA waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria.
Hata baada ya serikali kusema wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu kusajiliwa kwa muungano mmoja, wandani wa Ruto amesema hii ni njama ya viongozi wakuu kuendeleza biashara zao kubwa kubwa.
Wanatufungia kazi ya scrap metal sababu mafamilia zao wameingilia biashara ya scrap metal kuleta chuma kutoka ng'ambo kuja kuuza hapa, na tunawaambia venye familia zenu kubwa kubwa zinataka pesa, hata huyu mtu wa Kirinyaga pia anataka pesa mfukoni.
Sasa wanamtaka rais kutowashawishi Wakenya kumchagua kinara wa ODM Raila Odinga. Zablon Macharia, Undugu TV.